What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes. And good people, I am here in Kiminini. We are still working on this project. I told you that this is going to be one of the best projects that you have ever seen. We are just doing it step by step, but I assure you, at the end, this is going to be one of the best projects that you have ever seen on my channel, because client venye amejipanga na venye tunaendelea kupambana, it is just amazing. It's a good unit here. If this house was being sold and it is like in Nairobi, once it ends, utaanza kusikia mambo ya milioni 10, if it is in Nairobi. I know when you look at it from here, you may think that it is just a small house, but the design that the house is in, I tell you that it is a unique house. Ukiangalia, we have just finished tiling stage. I think this is also going to be a good learning opportunity to those of us who are planning to do their houses. Hapa sasa tuko kwa tushamaliza tiles. Tulianza na gypsum, now finishing process. Now you can understand it well when you watch this video that we finish gypsum, na nitakuwa naongea na client, if possible we do the TNG now. TNG ni ile ceiling hapa nje ikuje iwekwe. You know those are little things, but unaambiaga client because unaweza sikia hata over 50K imeenda kwa hizo vitu, kununua hizo vitu na kuwekwa TNG, zitakuwa zinakuja ziekwe. But you can see the entire process of finishing, where I did the ceiling. Now I have done tiling, and these tiles, I tell you, they are unique. We have never used such tiles anywhere. So I would like you to also concentrate kwa tiles, uone venye pia zimewekwa vizuri, kila kitu imeingia. Vijana wangu nimewaambia nataka kazi safi, and that is exactly what is happening here. We always say that whenever we get opportunity, we will always try our level best tupate tu mambo inakuwa sawa sawa. So it's an amazing house. Let me go around nipate tu kuwaonyesha. You see what is happening here. Our wall is here. I think we'll be buying wall copings anytime from now, zikuje zikuwe installed vizuri so that hiyo maji isiendelee kusumbua hivyo. And that is what I always tell people, when you are building a hidden roof, unaona mvua inanyesha hiyo mawe inakunywa maji, so ukiweka wall copings inajaribu tu kucontrol sawa sawa, because it is exposed. These are our tiles zenye tuliweka kwa pavement. As you can see, they are amazing, ziko sawa sawa. Ndio hizo landscaping itakuwa inafanyika hapa once the house is done. This house hii tutakuwa tunapaka rangi. Wacha nisiende huko, our mother is there and I don't want to expose her on YouTube. Now you can see the tiling work that has been done. Hizi ndio tulichagua kuweka nje, and then for inside, and this is our veranda, front porch. Front porch sasa hizi ndio zimerun the entire house apart from kitchen and washrooms, but our client wanted uniformity, so tumemwekea hapa hivi, tukaweka tiles vizuri, ndio hizo zimeingia. Let me come in. Ndio hii mambo ya skimming, ndio hizo zishafika hapa. Tuko na ni skim coat zetu na marangi ziko tayari. The team is here, they just want to start right away. This is our sitting room. Look at that sitting room. So we did ceiling, ceiling iliisha, na hii kamera yangu I think iko na issue, so mkiona nini ya kubend ni nimeweka wide badala ya linear, but I will be changing in next video. Or let me, haya, sorry, let me just show you. You may see the initial part, hiyo introduction, maybe mtaona ni kama kuna kitu ilikuwa curved, but that is not the case. Ilikuwa camera setting. Sorry for that. So we did gypsum. As you can see, the gypsum is here. Ndio hiyo hapo iliingia vizuri. This is our foyer, and then we have our sitting room here. Now skimming is coming. Next time I will be doing this video, there will be wonders. Watu watakuwa wanaangalia tu na watakuwa wanaamini ile mambo watakuwa wanaona, because once we do skimming of this house, sasa nyumba itakuwa inaanza kupata shape. But something shocking and something that you need to be ready When you are building your house, some of the things that you need to be ready is mnaona sasa ndugu zangu, hapa nyumba inaonekana iko habitable because now we want to do the skimming. Hizi madirisha zipakwe rangi vizuri, niite watu wa vioo wakuje waeke. But can I shock you? From this moment I'm shooting this video to completion, whatever you will be seeing is going to shock you kabisa, kwa sababu mimi nisiwadanganye, pesa yenye itakuwa inatumika itakuwa, kwa sababu let me just give you a small breakdown and I will be giving you that. Wacha nimalize kuwapea tour client hata apate kuona tiles zake. The tiles are kind of unique and very amazing. They're the smooth ones, very amazing. You look at them and unique. We have never used such tiles anywhere. The ceiling is there, also very amazing. Look at it, very amazing. Ndio hiyo ceiling iliisha vizuri. Sasa tunaingia kwa kitengo ya lala salama. Now, when someone look at our tiles, I know you have questions. Why was cutting not done? I want to do skimming. After I'm done with skimming, our client preferred the PA. They are called we have those who always use mahogany to do the skirting, but our client anaenda na ile ya inaitwaje, the hiyo skirting ya nini, SPC. Hiyo ndio tutakuwa tunaenda nayo around the house. So unaweza angalia tiles ujiulize, na Isaac sasa unasema tiles imewekwa na SP nini, hiyo skirting haijafanywa, inakuwa aje? Yes, I had advised my client that even those people wenye wanatumia nini, au watu wengine wenye wanatumia SPC, mimi huwa nawaambia the best way to do this. Unajua ukianza kutumia SPC inamaanisha at least umeangalia, you like the finishing and you like everything. But I always tell people that the best way to go with SPC ni uweke tiles alafu hiyo SPC inakuja juu, kwa sababu hii huwa inasaidia sana, inakuwa maridadi sana. So this is our sitting room. Let me go. Nataka niwaonyeshe hizi tiles kwanza. Kitchen ndio hii hapa. Acha niwaonyeshe. We have our kitchen. Hizi ziko na tofauti because we needed rough ones. Naona hizo ziko kinda rough. Pia SPC itakuwa inakuja inawekwa kama skirting hapo vizuri. Hii finishing itakuwa inafanyika maridadi. And then here tuko na back porch, ndio hiyo. Hiyo ni pavement sasa na tiles zake tuliweka rough ones because ya mambo ya kuteleza. Kitchen inakuanga mostly unapatanga cases za wet area zinakuwa mingi. And then we come here, let's use this route. Tunaingia hapa, tuko na corridor hapa, tunakuja hivi. You come in here, this is our bedroom one. Tiles ziliekwa, ceiling pia iliekwa vizuri maridadi. And then we come in this room, ndio hiyo hapo, look at it, very amazing tiles installed. Alafu huko juu ndio hiyo ceiling yetu pia iko maridadi. And then this is a outside toilet, ndio hiyo hapo, iko vizuri. Now for these ones tulinunua hizi, but I know when my team will be coming back to work on kitchen, our client has preferred ones, so we'll be changing this one. So ako na preferred floor traps zenye angependa zikuwe kwa nyumba yake, and we'll be changing tuweke hizi. And then this is the master bedroom, most essential part of your house, ndio hiyo hapo master bedroom. Tiles ziliingia maridadi, as you can see, ziko sawa. And then we have our ceiling here, very amazing. Aya, and then we come here, tunarudi hapa, tunaingia. This is the washroom. The washroom is here, very amazing. Ukiangalia iko sambamba, ndio hiyo tiles zishawekwa vizuri kufika juu. Nao majamaa wangu watakuwa wanakuja waweke corners hapo juu, time wanaweka hiyo TNG tunaweka hapo, hiyo ni hapo round. But this is it, you can see. Client alikuwa na design ya venye hii choo itakuwa, so we have tried tumeintroduce hii hapa. I think tissue inaweza wekwa hapo, and ni shower itakuwa on this side, so iko na provision yake pia ya kuweka vitu hapo. I think our client requested that and plumber has done that. Hii haijaisha, Mambo yake haijaisha, so tutakuwa pia tunaifanya with time. Sawa sawa. So this is our master bedroom, very amazing master bedroom. Master bedroom and the sitting room. Mimi huwa nataka zikuwe spacious because this is where life is in any house. Sawa sawa. So there was a topic I was saying when I started this video that the journey of construction is very challenging, specifically when you are here. Unajua kuna watu wanajua mimi bora nifanye tu nifanye gypsum, nifanye tiling, nifanye skimming, nitakuwa nimemaliza. But the truth is, and it hits very hard, that whatever nani tulia kidogo, whatever we are going to spend from this point again, tena ni pesa tu kivyake. Pesa kivyake. Naomba uambie nani akuje before ufanye hapa nini. I want him to come, akuje afanye hiyo vitu zenye nini. I spoil for that. Now, one thing that I want to tell you, najua kuna mtu mahali anajipanga kujenga. Mimi nitakwambia katika safari ya ujenzi usikuwe na pressure. Hizi vitu fanya tu pole pole. Even my client here, I told him that you know the journey of construction si rahisi venye watu huwa wanafikiria. Haikuangi rahisi, inakuanga na changamoto sana. Sasa kama wewe uko na unaendelea kupambana na maisha yako ya kawaida, isikupatie pressure in any way. Nyumba ikifika hapa, mambo mingi sasa yanaenda kuwa involved. And this is the period mimi hata huwa na hepa site, mnaweza kuwa tu mnaniona siku moja. The reason being, pesa inaanza kutumika kwa wingi, na ni ile pesa yenye unajua kama mtu hakuwa ana expect. For example, our case here, let me give you an example. We have a kitchen here. This kitchen sasa designer who is now nani anafaa kuwa anakuja. Tukishamaliza mambo ya skimming hapa, designer anafaa kuje tutengeneze boards hapa around, tutengeneze kitchen vizuri, tuwekee kama ni ile hiyo nini ya kuwekwa hapo, kuka itakuwa wapi, nini itakuwa wapi, nafaa ikuje ikuwe designed vizuri. And if you can remember when I was in Meru, kitchen peke yake mlisikia hizo vitu ni client alikuwa amenunua and it was running into 700,000 kwa sababu yeye alikuwa amenunua complete fridge, imenunuliwa nini, zinakuja zinakuwa designed, tunaacha kama imeisha vizuri. So it's always a journey, a tough one. And now you can see sasa hii nyumba inaenda kuenda hapo. Apart from that, tunakuja hapa, tutakuwa tunaweka wardrobes kwa hizi hapa, tuweke wardrobe hapa, tuweke wardrobe, alafu tukuje hapa washroom, choo zitakuwa zinanunuliwa, shower. Are you aware that the water heater alone, sijui inatokanga, I think moja inakuanga, is it 7? I think nimeacha simu yangu, ningeuliza plumber. But are you aware water heater, kama tunaweka ile water heater hapa, unaweza sikia tu over 10,000 imeenda kwa one water heater, unataka mbili, na zingine zinaenda even up to 30,000, ina depend tu unaweka gani. Now you can imagine you need those water heaters, you need toilets. One toilet, we said that we said one toilet ilikuwa inatoka 18,000 the last time we bought zile za Kitale, the other side. So you can imagine. So hapo ndio tunaenda. Ile kitu unachagua ndio ina determine the cost of your house. For our client here itakuwa kind expensive. Mnaona tiles zenye ametumia hizi ni mikazo. Walk with your legs, go to any shop where you stay and ask 60 by 60. Yeah? 60 by 60 box. Hani 60 by 60 ni hizi tiles tumenunua, si ndio? So enda ulize 60 by 60 inakuwa pesa ngapi, ni how much? Na unajua zinakuanga nne peke yake kwa box, na unasikia box moja ile pesa unaambiwa itakushangaza kidogo. Alafu look at the kind of gypsum that he did. That is what we say, and that is what we mean when we say that the cost of your house depend on a number of factors, and those factors include finishing. Mtu amefanya tu finishing basic, pesa imefanya tiles hapa Itamaliza nyumba yake. For example, umeenda ukachukua tule tutaili twa Twyford twa 30 by 30 umeweka kwa nyumba na hata rooms zingine hujaweka. Haya, gypsum hujaweka design, any design, umeweka tu play, yani umeweka, umechukua zile boards, ama hata wengine wanachukuanga zile vitu zinaangukanga, nikianguka inaitwaje?
Zile chipboard. Chipboard.
Kuna hizi za zenye huwa zinaitwaje? Zinauzwanga 2500 per bundle.
Oh, ile we call them PVC.
Ehe, umenunua PVC yako umeweka.
PVC, TNT PVC.
Ukinunua PVC uweke kwa nyumba yako kama ceiling, itakuwa maridadi sana mtu akiangalia, lakini jua ikiwaka kanaanguka kwa wageni juu po. So the type of finishing that you do with your house will determine the cost of your house. For this house, I will be giving you the full breakdown once nimeona ile finishing inaenda. Unajua kitchen, the only, by the way, to our client you need to understand and you need to get where you have reached, umemaliza nyumba. The only elephant in the room ni hiyo kitchen na hizo wardrobes. Hiyo ndio only elephant in the room, and it is likely to hit even 500,000. When I say that, just believe me, because you are the person who know the design that you will want iende pale kitchen. Sawa sawa. So construction is a beautiful journey. It's a beautiful process that I will advise anyone outside there that tusiogope pia. When you hear us tukitaja pesa mingi mingi, usiogope. Ni wewe tu unaamua unataka hii ama unataka hii. Njia ni mbili, wewe ndio unaamua unafuata njia gani, na usikuwe mwoga, kwa sababu safari ya ujenzi ni mzuri sana. But so far so good. The tiling here imefanyika amazing. Now skimming team is here. I'm just hoping pia wataifanya vizuri, kwa sababu that is the aim. Ukiangalia nyumba hata venye imejengwa, look at the height. Ona ceiling imewekwa, but the height is still there. Hata wa skimming ameangalia akauliza, na hii nayo mliweka juu sana. But that is what we really wanted, that nyumba we always push tukikuwekea dirisha ikuwe namna hiyo. Unaona dirisha imechukua ukuta yote, tunaona hapo. Alafu tulikuwa na dirisha ingine hapa, but client aliprefer ataweka hapa TV stand. Najua my dear client, some of the things that I will be wanting from you very soon. You need to give me a design of TV stand that you want here, so that once skimming imefanyika, hawa watu wa gypsum warudi hapa waanze kufanya TV stand na warudi waanze kushughulikia kitchen, kwa sababu skimming ikishaisha tutakuwa tunarudi nje kupaka rough and tough, because nje nyumba yetu tulielewana itakuwa ya rangi, so rough and tough itaanza kutembea nje. Hizi vitu za ndani tuweke TV stand, tuweke kitchen, tuweke wardrobes, hizi milango tuweke, mambo yako ikuwe sawa sawa. It's a beautiful journey, journey that has started na itakuwa inaenda mpaka mwisho sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. I know nimechukua muda before nifanye any posting. It's because of journeys and also in between I decided to take a break kidogo, nikakuwa off siku moja, lakini we are back strong. Watu wa Machakos tutakuwa huko I think katikati ya wiki, muanze pia kututarajia tuanze kazi kule. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you.